Harakati za Bongo.
Naitwa Alhaji Abasi Ali Mwinyi Simba, ni kaimu katibu mkuu wa klabu ya Pan Afrika ambayo katika mchezo ujao wa Azam FA Cup tunakutana na KMC ya Kinondoni. Sisi tunashiriki ligi ya kanda ya Dar es Salaam. Kwa hiyo maandalizi yetu sisi ni kwa ajili ya ligi. Kwa hiyo ligi tunachukulia na mashindano haya kwetu kama ligi. Kwa hiyo yote atakayekuja mbele yetu sisi ajiandae vizuri, awe amejipanga hasa. Nasema nilitamani kuona Yanga kwa sababu kihistoria kama watu wengi wanavyozungumzia kwamba Pani ilitokana na Young African, wakati sio kweli. Umeona, wanaozungumzia wajua historia. Sisi Pan Afrika baada ya wazee wetu kutoka Yanga walikwenda Nyota Afrika. Walipokuja hapa Dar es Salaam kuanzisha timu, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Nyerere akiwa ndio Yanga namba moja, mwenye kadi namba moja, walikatazwa wale wote waliotoka Yanga wasianzishe timu. Kwa hiyo sisi tukaenda kujiunga Zamalek, baadaye ikabadilishwa jina na kuwa Pan Afrika. Kwa hiyo sasa utaona kwamba tulizunguka. Umeona tofauti na Simba mwaka 35 baada ya kujitenga wao 36 ikatoka kwenda wakaenda kuanzisha Simba, wametoka Yanga wakaenda Simba. Sisi tulitoka Yanga tukaenda Nyota Afrika. Kwa hiyo sasa kuna maneno maneno kidogo yanazungumzwa na nini, Pani imekufa na nini. Sasa tulitaka kuwadhihirishia na wanaozungumza ni watu hao wa Yanga Afrika kwamba sisi tupo na uwezo tunao. Unajua wachezaji wote wanafanana na wala usione majina makubwa, ni sawa sawa tu na mapambo ya jeneza, ndani kuna maiti, si wala itusumbui majina hayo. Sunday Manara ni mchezaji wa Yanga, yeye ni mmoja kati waliosababisha kutengana kwa kuondoka Yanga mpaka kuja kuundwa Pan Afrika. Na siku zote tunamchukulia kama mwanachama na mwandamizi wa Pan Afrika. Lakini juzi amezungumza maneno ambayo yamewakera na kuwasumbua sana wanachama wa Pan Afrika pale aliposema kwamba Yanga ikifungwa yeye anaumia kuliko Akilimali. Na ndio maana tukasema tukutane na Yanga tuwafunge ili aumie zaidi apate kuondoka arudi kule Jangwani. Ama mimi sina cha kumpa kwa sababu ni mapenzi yake mwenyewe. Sababu alikuwa Yanga, kurudi Yanga wala si tatizo. Akibaki Pani ndo kwenye ndugu zake wanaweza kumzika. Maana Yanga sasa hivi hamjui mtu. Sana sana umaarufu wake tu aliokuwa nao. Lakini wale ndugu zake wote waliotoka nao Yanga wote wako Pan Afrika. Mgogoro ulikuwa ni kati ya wachezaji na mwalimu wao aliokuwa mwalimu wao Bwana Tambwelea. Pamoja na kwamba kuna mambo mengine yanazungumzwa, lakini Tambwelea kulikuwa na baadhi ya wachezaji mastaa hawataki. Mmoja wapo huyo Sunday Manara. Sasa na wale walikuwa ni vipenzi vya wanachama na washabiki. Sasa wanachama akasema kama ni hivyo bora aondoke yeye Tambwelea, wachezaji wetu wabaki. Na kuna wanachama wakasema basi kama ni hivyo bora aondoke wanachama, Tambwelea wataki. Sasa baada ya vurugu hii ndio ukatokea mgawanyiko, watu wakaondoka.
Kina Manara ndo alifukuzwa,
Sunday Manara ndio katika wachezaji 22 waliofukuzwa akaenda Nyota Afrika Morogoro, kocha akabaki Yanga.
kocha akabaki.
Harakati za Bongo.